Na sasa mambo haya manne ambayo napenda kuyasema yanayoweza kutusaidia ama yanayolisaidia kanisa katika historia yake kuanza na kuendelea, liwe ni kanisa ambalo ni kongwe ama kanisa lililokaa kwa muda mfupi, kanisa lililopandwa jana. Haya mambo manne ni ya muhimu sana. Jambo la kwanza, kanisa, alama ya kwanza ya kanisa ni kwamba kanisa ni moja. Kanisa ni moja. Wanaishi katika hali ya umoja. Maana yake wanafanya mambo katika hali ya umoja. Na umoja huu ni umoja ambao Bwana wetu Yesu Kristo katika ile sura ya 17 ya kitabu cha Yohana ilisema ya kwamba Yesu wakati huo akijua ya kwamba muda wake umewadia, ndipo alipopaza sauti yake akasema kwa Mungu Baba, kwa Baba yake. Na neno moja ambalo amelisema mahala pale ni kwamba ninawaombea hawa watu wawe na umoja kama mimi, kama sisi tulivyo na umoja. Kwamba tazama ilivyo vema ndugu wafanyeje? Wakae pamoja na kwa umoja. Na mwisho ule mstari wa 3 mara nyingi huwa unanifundisha kitu kwamba kumbe ndiko Bwana alikoamuru baraka zije, kwamba katika umoja kuna baraka. Na kweli katika ulimwengu tulio nao tunafahamu tuna misemo mingi. Tunasema kidole kimoja hakivunji chawa, lakini tunasema umoja ni utengano ni mkataa wengi ni, wanasema hivyo. Ikimaanisha nini? Kwamba sisi wanadamu kitu ambacho kina asili ndani yake ni ile hali ya kuishi katika hali ya umoja. Sasa kanisa ni zaidi, maana umoja wetu unaanza na Mungu mwenyewe ambaye yupo katika hali ya utatu, ni Mungu mmoja. Na ndani ya umoja tunaona neno moja ambalo ni la upendo. Katika umoja kuna upendo. Maana Biblia inasema Yohana ile sura ya 3 ule mstari wa 16, kwa maana jinsi hii Mungu akafanya nini? Aliupenda ulimwengu na hata akamtoa mwanaye. Ndani yake katika ile hali ya umoja wa Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, katika hali ya umoja huo kunatokea upendo wa kwamba mwana anatumwa. Mwana anafanya nini? Anatumwa. Upendo. Lakini pia tunaona katika Warumi ile sura ya 5 na ule mstari wa 8 anasema pendo la Mungu limedhihirishwa kwetu kwa njia hii, kwamba tulipokuwa tungali tu wenye dhambi, Kristo akafanya nini? Akafa kwa ajili yetu. Kwa hiyo ndani ya umoja kunakuwa na upendo, maana huyu mwana kwa sababu ya upendo wa Baba akamtuma, na mwana naye akajitoa kwa sababu hiyo. Na ile sura ya 13 ya kitabu cha Yohana inasema maneno haya kwamba akatupenda upeo, maana alitupenda upeo. Kwa hiyo jambo la kwanza ni hili kwamba ili kanisa liendelee, ili kanisa liimarike, ili kanisa lidumu, ili kanisa liishi, jambo la kwanza ni umoja. Na sisi kama kanisa, kama diocese, ni muhimu sana tukakazia umoja. Kwenye local church zetu tukazie umoja. Kwenye pastoreti zetu tukazie umoja. Kwenye majimbo yetu tukazie umoja. Diocese yetu tukazie umoja. Na hata kanisa lote kwa ujumla wake tukazie umoja. Hata kwenye mabaraza yetu. Leo tuko hapa, maana yake kitu utakachokisema nikiseme nikiwa na lengo la kuimarisha umoja. Maamuzi yote, maazimio yote tunayasema kwa kuimarisha umoja. Pasipo na umoja hata taifa haliwezi kuenda vizuri.
Pasipo na umoja kanisa, unajua kanisa ni nuru na ni chumvi. Kwa hiyo sisi tunaanza kuonyesha umoja. Lakini jambo la pili ambalo linajenga kanisa, alama inayojenga kanisa ni utakatifu. Utakatifu. Na Biblia inasema katika waraka wa kwanza na mstari wa 15 na 16 kwamba kwa sababu yeye aliyewaita ni nani? Ni mtakatifu. Kwa hiyo muweje? Muishi kwa utakatifu. Tuwe watakatifu. Na utakatifu wetu haujaja tu kwa njia ya uwezo wetu, maana hata ule wokovu ambao tunausema kwamba tumeokolewa, tunaona neema ya Bwana katika Waefeso ile sura ya 2 na ule mstari wa 8 na wa 9. Ni neema. Hata utakatifu tulio nao katika utakatifu huu ni kwamba ni kwa sababu ya kifo cha Yesu pale msalabani. Maana Biblia inasema sisi sote kama kondoo tulipotea na kila mmoja aligeukia njia yake mwenyewe. Na tena Biblia inaendelea kusema kwa maana mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele ndani ya Yesu Kristo. Maana tunapata hali ya ukoo watakatifu ndani ya Yesu Kristo. Na kwa sababu sisi ni watakatifu, maana yake tunahitaji kuendelea kujitambua katika maisha yetu. Kanisa ni takatifu, na ndio maana Yesu alisema ninyi ni chumvi. Mathayo ile sura ya 5, ninyi ni chumvi ya ulimwengu na tena ninyi ni nuru. Maana yake nini? Kwamba wewe umewekwa katika nafasi, mimi nimewekwa katika nafasi ya kuleta mabadiliko katika jamii. Kanisa ni takatifu. Na kwa hiyo sasa tunapoishi wakati mwingine tukilinganishwa na watu ambao sio kanisa, matendo yao na maisha yao, wakati mwingine unasikia hata watu wenye majina ya Kikristo wanaitwa akina Yohana, wanaitwa akina Mathayo, wanaitwa akina Ruthi, lakini unasikia kwamba walichokifanya baada ya kusikiliza taarifa zao, walichokifanya hakiendani na ambacho neno la Mungu linasema. Kwa hiyo sisi hata tukiwa katika baraza kama hili, maanake tunahitaji kuonyesha hali ya utakatifu. Sasa ni kitu ambacho kinaitwa ni alama ambayo inalijenga kanisa, si tu umoja, lakini pia hali ya utakatifu. Nyumbani naishije? Katika kazi yangu ninaishije? Maana hata wakati mwingine pengine maisha yangu yameshindwa kuonyesha nuru katikati ya jamii. Sisi ni viongozi na sisi tunapaswa tuwe mstari wa mbele. Na ninasema haya kwa sababu tunajua katika dunia hii kuna watu ambao wanajiita ni Wakristo, lakini maisha yao hayaendani na walichokisema, walichokiamini. Namba 3, alama ya kanisa ni kanisa ni apostoliki ama ni kanisa la kitume. Ni kanisa la kitume kuonyesha ile hali ya mamlaka tuliyopewa ambayo yanaanza na neno la Mungu. Na mtumishi wa Mungu Martin Luther, sio yule Junior, Martin Luther ambaye alishikilia kweli na akatetea kweli ya neno la Mungu. Alikuja na kitu kinasemwa sola scriptura, manake neno kwanza. Timotheo ya pili ile sura ya 3 na ule mstari wa 16 unasema kila andiko lenye pumzi ya nani? Ya Mungu, lafaa kwa mafundisho. Manake tunatembea katika neno. Na ukiangalia Waefeso ile sura ya 2 na ule mstari wa 20 unasema nanyi mmejengwa juu ya msingi wa mitume, manabii na mitume, na Kristo mwenyewe akiwa ni jiwe kuu la pembeni. Tukiangaza hapa tunaona kwamba Tunasema manabii, maana yake tunataja Agano la Kale kwa ujumla wake. Tunasema mitume, tunataja Agano Jipya kwa ujumla wake. Na Yesu mwenyewe ndiye jiwe kuu la pembeni. Kwa hiyo kanisa lisipodumu katika mafundisho ya neno la Mungu, hiyo alama isipokuwepo, kanisa linayumba. Na wakati huu tunaishi katika ulimwengu wa mafundisho mengi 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 sana, mengi sana. Na kwa hiyo hata kati ya mambo ambayo tutaenda kuzungumza, inafikia sehemu inabidi tukazie mafundisho, maana kuna walimu wengi leo hii na wao wanajiita wanafundisha neno, lakini sasa neno la Bwana tusipolikazia, tusipolisemea kama lilivyo, maana kati ya makanisa ambayo yapo vizuri na yameandaliwa vizuri, kanisa la AIC hasa kwa upande wa mafundisho, maana tunavyo vyuo vyetu vya Biblia, lakini sio ndani ya nchi tu na hata nje, mahala ambapo huwa tunaenda tunachuma tunakileta, ni kanisa ambalo limejengwa juu ya msingi wa neno. Kwa hiyo jambo la tatu ni kanisa apostolic. Kwanza la kwanza tumesema umoja ambao ni oneness ya kanisa moja, lakini ya pili tumesema utakatifu ambao ni holiness ya kanisa, na ya tatu ni apostolic, kwa maana ule mkazo wa kushika neno na kuendelea na neno. Na ya mwisho ni Katoliki, sio ile Katoliki ya RC. Katoliki ili neno la Kilatini lenye maana ya wote. Kanisa ni la watu wote, maana Yesu alisema enendeni ulimwenguni mkawafanye mataifa, sio taifa, mataifa yote. Kuwa nana anasema hakuna cha Myunani, hakuna cha Myahudi, hakuna cha mtumwa, hakuna cha mtu gani, bali wote ndani ya Kristo wamekuwa kitu kimoja. Dayosisi yetu ina mjumuiko wa makabila mengi. Tuna makabila mengi ndani ya dayosisi yetu, lakini pia ndani ya kanisa letu AIC ina mjumuiko wa makabila mengi. Lakini si hivyo tu, ina mjumuiko wa mataifa mengi. Maana zamani wakati wanasema hizi haya, haikuwepo Kenya, haikuwepo Tanzania, haikuwepo Amerika, bali ilikuwa ni mataifa kwa maana ya kwamba zile ethnicities, makabila ama koo, ndio kilichokuwa kinamaanishwa. Maana wote hawa wanapaswa waingie ndani ya kundi la wana kondoo. Na kwa maana hiyo, kile kilichotokea Afrika ya Kusini cha ubaguzi ndani ya kanisa hakipo, na kama kinafanywa na wanakanisa, maana yake hilo sio kanisa. Kwamba hata wakati mwingine tumesikia watu wanachaguana kwa misingi ya maeneo, pengine watu akiwemo mtu wa kabila lingine ndani anaweza akaingia ndani ya kanisa, akitoka hatarudi tena kwa sababu hajajisikia, maana hajakaribishwa. Sasa kanisa, alama mojawapo ya nne ni hiyo kwamba sisi ni Katoliki, ni kanisa la wote. Kwa hiyo tunapoendelea sasa na mambo yetu katika mjadala katika sinodi hii, tujue kwamba kanisa lina hayo matawi manne ama nguzo nne zinazolisimamisha. Tawi la kwanza ama nguzo ya kwanza ni hiyo umoja wa nini? Wa kanisa. Jambo la pili, utakatifu wa kanisa. Na jambo la tatu, apostolic, yani kwa maana ule utume wetu kushika neno na kulisimamia neno. Na mwisho, Katoliki ni la wote, kanisa ni la wote, hakuna ubaguzi ndani ya kanisa. Kanisa ni la wote. Ukikuta kanisa lina ubaguzi, hilo sio kanisa. Niliambiwa na mara nyingi, hata nilipokuwa kule safari hii nilipoenda Amerika, kaambiwa kuna makanisa ya weupe, halafu kuna makanisa ya mchanganyiko, halafu kuna makanisa ya weusi. Sasa na unaanza kujiuliza inakuwaje mahala pale? Na hata ukishaingia yaani unajihisi sio mahala pako. Kweli inapaswa iwe hivyo? Hapana. Kanisa la AIC tunapoingia Na ajisikie yuko nyumbani, ajisikie yuko mahala pake, mahala ambapo Kristo yuko pamoja naye. Kwa hiyo Bwana atusaidie tunapoendelea kutazama kanisa na kupaa ndani ya kanisa na kutumika ndani ya kanisa, na Bwana
Shule ya Moregas English Medium iliyopo Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania, inakutangazia nafasi za masomo kuanzia darasa la awali mpaka darasa la saba, bila kusahau baby class. Ewe mzazi, bado hujachelewa, mlete mwanao apate elimu bora. Kwa mawasiliano piga simu namba 0689 90 01 02 au 0769 04 80 00.
atusaidie.